Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Haya ni mambo 7 ambayo wanaume wengi hawayapendi. Mwanaume hapendi kufokewa, hata kama amekosea, jaribu kumwonyesha kosa lake pasipo kumfokea au kumvunjia heshima. Mwanaume hapendi kuulizwa maswali mengi kwa wakati mmoja. Ukimuuliza swali halafu yeye anakuwa kimya au anaduaa, ujue hana jibu na anajisikia vibaya kuhusu jibu ambalo anatakiwa kutoa. Mpe muda ajipange kutoa jibu. Mwanaume anahitaji muda wa kukaa kimya, usimlazimishe kuongea. Zaidi sana anapopita kwenye hali ngumu au changamoto fulani. Wanaume wengi hupenda kukaa kimya huku wakiwaza nini cha kufanya, tofauti na wanawake ambao wakati wa changamoto ndipo wanataka kuongea zaidi. Wanaume wengi hawapendi kuongea kama hawana suluhisho la shida iliyopo mbele yake. Mwanaume hapendi mke mwenye kihelehele, yaani hata kama bado hajakwambia, kaa ukijua kwamba wanaume hawapendi kuwa na mwanamke hapitwi na jambo. Mwanamke anayetaka kuchangia kila kitu au kuongea ongea sana, unamchosha mwanaume wako. Hivyo dada zangu, punguzeni. Mwanamume hapendi mke wake awe na marafiki wengi, zaidi sana marafiki wa kiume. Wanaume wengi wana wivu, hivyo mwanamume hapendi kuona mke wake yuko bize na wanaume, hata kama hakuna mahusiano mabaya. Mara huyu ni rafiki yangu, tulisoma wote, au tulisoma naye, au niliwahi kufanya naye kazi, au ni jirani yetu, au unafanya naye biashara. Mwanaume hapendi kunyanyasika. Wanaume wengi ni rahisi kusumbuliwa na hali au hisia ya kujiona duni zaidi sana kama mke. Ndivyo mwenye pato kikubwa au elimu kubwa, umri mkubwa, au anatoka familia yenye nguvu zaidi kuliko ya mume. Hapo inabidi mwanamke awe makini sana, maana kitu kidogo tu kinaweza kusababisha mwanaume azanie kwamba tayari anadharaulika. Mwanamke anahitaji hekima ya juu kuishi na mume mwenye shida ya kujidharau. Mwanaume hapendi mwanamke kuwa na sauti ndani ya nyumba au mamlaka kuliko yeye. Basi kwa hayo machache niliyoyasema, je, sauti niongeze au niishie hapo hapo? Ila ukumbuke wanaume huwa hawapendi tabia hizi chache nilizokueleza. Tabia 7 ambazo wanaume hawazipendi kabisa kabisa katika mahusiano. Mwanaume hapendi kufokewa, mwanaume hapendi kuulizwa maswali mengi kwa wakati mmoja. Mwanaume anahitaji muda wa kukaa kimya, usimlazimishe kuongea. Mwanaume hapendi mke mwenye kihelehele. Mwanaume hapendi mke wake awe na marafiki wengi zaidi, sana sana marafiki wa kiume. Mwanaume hapendi kunyanyasika. Mwanaume hapendi mwanamke kuwa na sauti ndani ya nyumba au mamlaka kuzidi yeye. Basi kwa leo naomba niishie hapo. Usisahau kusubscribe page yangu. Tukutane tena wiki ijayo. Asante na karibuni tena.